Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Watu wa Mlima Kenya wameamua kuungana na Wakenya wengine ili kumfanya William Samoei Ruto akuwe one term president. Ni aibu sana kwa William Samoei Ruto kuona ya kwamba eneo ambalo lilimsupport na kujitokeza kwa wingi kumpigia kura kwa wingi pale mwaka wa 2022 ndio hilo eneo ambalo linaongoza Wakenya wengine sasa hivi kumpinga William Samoei Ruto na kukataa utawala wa serikali ya Kenya Kwanza, na hata hawako tayari kumchagua William Samoei Ruto kwa muula mwingine. Leo kule Embu County, watazamaji wangu, kwenye uwanja wa Moi kuna jambo ambalo limetokea. Wale mashabiki ambao walikuwa wanashangilia mpira, badala ya kushangilia mpira, wao walikuwa wanaimba nyimbo wakisema one term, neno ambalo limekuwa likitumika sana na aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ambaye sasa hivi anaongoza kampeni za kumkataa William Samoei Ruto, kukataa utawala wa William Samoei Ruto na kuhakikisha kwamba William Samoei Ruto hatopata nafasi ya kuwatawala wananchi kwa muhula mwingine wa pili. Na leo watazamaji wangu, mambo hayajakuwa ni rahisi sana kule Embu kwenye uwanja wa Moi. Hili ni eneo ambalo gavana wa Embu Mheshimiwa Cecily Mbarire ndio mwenyekiti wa chama cha UDA. Na kama vile ambavyo nimeanza kukuelezea mtazamaji wangu ni kwamba ni aibu sana kuona eneo ambalo lilikuwa linamsupport William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022 ndio eneo ambalo sasa hivi linamkataa, halimtaki na linaendelea kusisitiza kwamba ni lazima akuwe one term president. Kabla siendelee zaidi, watazamaji wangu, nataka muweze kujionea vile wananchi kutoka kule Embu siku ya leo walikuwa wanaimba nyimbo wakisema lazima William Samoei Ruto akuwe one term. Lakini kwanza watazamaji wangu, kabla sijawekea hii video, na kuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kuzitazama video zangu kwa mara ya kwanza, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tafadhali mafans, tudumishe amani. Asante sana, asante sana. We are saying it has been a good day. Congratulations. Asante sana. Tafadhali mafans, tudumishe amani. Asante.
Naam watazamaji, kama vile ambavyo mmejionea leo, maelfu ya vijana wa Gen Z na Wakenya wengine walishirikiana kwa pamoja kupinga William Samoei Ruto, kupinga utawala wa serikali ya Kenya Kwanza kule Embu ama kule Mlima Kenya. Na wakati mambo kama haya yanatokea sasa hivi, watazamaji wangu, kumbuka kuna tofauti ambazo zimeanza kushuhudiwa kati ya naibu wa rais wa sasa Kithure Kindiki na gavana wa Embu County Mheshimiwa Cecily Mbarire, ambapo kumekuwa na habari ya kwamba kuna njama ambayo inapangwa ili huyu Cecily Mbarire aondolewe kwenye upande wa UDA kwa sababu ameshindwa kutuliza ground, ameshindwa kubembeleza ground ili ikubali serikali ya Kenya Kwanza na iende kumkubali William Samoei Ruto. Na naibu wa rais naye Mheshimiwa Kithure Kindiki anaendelea na ziara zake za maendeleo, anaendelea na development programs, anaendelea na empowerment programs ili kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kufaidika na serikali ya Kenya Kwanza, ndiposa wakuje kumpenda William Samoei Ruto na kumchagua William Samoei Ruto kwa muhula mwingine. Lakini bado watazamaji wangu, mambo kwa ground ni tofauti sana. Kithure Kindiki anaendelea kukumbana na changamoto pale ground.
wakati anajaribu kuzuru maeneo tofauti. Ni hivi majuzi vile ambavyo kumefanyika hapa kwenye uwanja wa Embu ambapo wananchi walikuwa wanaimba one term, hivyo hivyo naye huyu naibu wa rais Kithure Kindiki alipokuwa kule Nyeri maeneo ya Othaya, wananchi walikuwa wanaimba one term. Yani sasa hivi itakuwa ni vigumu sana William Samoei Ruto kukubalika tena pale Mlima Kenya, yeye pamoja na naibu wake wa rais. Na haya yote yalitokea tu baada ya tofauti kuanza kushuhudiwa kati yake na Rigathi Gachagua na hatimaye Rigathi Gachagua kuondoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Rigathi Gachagua ambaye walidhani ya kwamba atatoweka kwenye ulingo wa kisiasa baada ya kufanyiwa impeachment, ndio huyo huyo Rigathi Gachagua sasa hivi amekuwa kikwazo, amekuwa tishio kwa utawala wa William Samoei Ruto kiasi ya kwamba anaendelea kufanya mbinu ya kumfanya William Samoei Ruto akuwe one term president. Na unaona sasa hivi Rigathi Gachagua ameungana na viongozi wengine wa upinzani. Ameungana na kina Kalonzo, kina Eugene Wamalwa, kina Martha Karua, Fred Matiang'i. Hao wote sasa hivi wako mahali pamoja kumuondoa William Samoei Ruto uongozini pale mwaka wa 2027. Sasa hivi William Samoei Ruto amebaki tu yeye na Raila Amolo Odinga. Na tunajua vyema Raila Amolo Odinga yuko tu pale kumsaidia William Samoei Ruto kufanya kazi zake mpaka mwaka wa 2027. Lakini pale mbele, kama vile ambavyo tumekuwa tukipata habari kutoka kwenye upande wa ODM, huenda ODM nayo ikajitenga na William Samoei Ruto na iamue kujitosa kwenye kinyang'anyiro cha urais ikiwa bila William Samoei Ruto. Kabla sijaendelea zaidi, watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kujionea ujumbe kutoka kwa Kithure Kindiki siku ya leo akiendelea na ziara zake za empowerment program kule maeneo ya Thika, Kiambu County. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea video, na kuomba mtazamaji uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo saa hizi habari zetu ziwafikie watazamaji wengi zaidi.
So mimi nauliza watu ya Thika, andũ aitũ, mimi mtu nimepigana na Al-Shabaab, mimi nimepigana na bandits. Eh? Nilikuwa natembea huko Northeastern, Lamu huko North Rift, unapita hapa bomu inalipuka hapo nyuma yako. Mnanisikia? Unapita namna hii unasikia askari wameuawa hapo nyuma. Unapita hapo unasikia wananchi wanauawa hapo, mpaka tukamaliza hiyo shida. Sasa mimi mtu nimepigana na Al-Shabaab, nimepigana na bandit, nitashindwa na watu ya siasa hapa kidogo, watu kidogo hapa, watu kidogo. Eh? Eh? Mimi ni noma si noma. Mimi ni fire si fire. Mimi ni fire si fire. Wangapi wanasema tuendelee namna hiyo, tuendelee, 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 tuendelee. So hii kazi ya deputy president, si sasa mimi nimepewa kazi ya deputy president, si sasa nimepewa kazi ya deputy president, nitaifanya kwa bidii, nitaisukuma vile vile, nitasaidia rais, nitasaidia rais ili maendeleo ya Thika, maendeleo ya Kiambu, maendeleo ya Kenya ipatikane. Nyinyi mnasema ni two term, mnasema ni two term. Wangapi wanasema ni two term hapa nione? Yes. Yeah. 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 So Andũ aitũ, andũ aitũ, andũ aitũ, mimi ni kada ya wĩra, mimi ni njamba ya wĩra. Mimi kazi nimepewa ya kusaidia rais kusukuma maendeleo ya Kenya, maendeleo ya Thika, maendeleo ya Kiambu, maendeleo ya kaunti zote za Kenya. Hiyo kazi nitaifanya kwa bidii kila siku.
Naibu wa Rais Mheshimiwa Kithure Kindiki sasa hivi ndio tegemeo la William Samoei Ruto pale Mlima Kenya. Yeye ndio amekuwa akitumwa sana pale ground ili aendelee kuandaa ground kabla ya mwaka wa 2027, aendelee kuhakikisha kwamba hawa watu wa Mlima Kenya angalau wanampatia William Samoei Ruto kura ifikapo pale mwaka wa 2027. Lakini William Samoei Ruto mwenyewe hajakuwa na mazoea ya kuelekea kule Mlima Kenya kwa sababu amekuwa tu akijionea vile ambavyo hali ilivyo.
Wale ambao anawatuma wakamwakilishe, anapata ya kwamba wanakuwa heckled, wanafukuzwa, hawasikizwi, watu wa Mlima Kenya hawahudhurii mikutano zao. So inakuwa hata William Samoei Ruto atapatana na kipindi kigumu wakati ataelekea kule ground. Watazamaji, nitakomea hapo, msiende mbali kwa sababu nitakuwa narudi hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha kama wewe ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kuzitazama video zangu kwa mara ya kwanza, kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta hizi habari zetu ziweze kuwa recommend ama ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.